So kuna mbaba anaitwa Juda. Juda alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Wote wanaume. Wa kwanza Er, wa pili Onan, wa tatu Shela. Huyu wa kwanza alikomaa, alafu babake akamtafutia bibi akawa. Lakini sasa Mungu hakuwa anapenda huyu first born, anasema alikuwa wicked. Yes, Mungu alimfanyia nini? Alimmaliza. Alimuua. First, hii story ni hii misconception ya watu kwa Bible kusema ati withdrawal is bad. God killed someone for withdrawal, so don't withdraw. Unaona venye watu wana mislead watu with misguided interpretations of the Bible. So acha ni clarify. Unaona? Watoto walikuwa ngapi?
Watatu.
Watoto kwa Er alikuwa hata bibi anaitwa Tamar. Lakini he was wicked in the eyes of the Lord. Mungu akamuua. Babake Juda akaambia Onan, Venye brother yako alikuwa ashazalisha huyu bibi yake, kitufanye lala na yeye, mchukue akwe wako, lale na yeye, alafu tuendeleze hiyo offspring ya hii family. Umse, unajua watu wanaisemanga vifani, watu wanaisemanga ati oh, umse alikula msichana alafu akamwaga kwa ground alafu Mungu akamuua. But hakumkula mara moja. Genesis 38 verse 9 inasema whenever he made love to Tamar, he always withdrew his semen to the ground to keep her from getting an offspring. Juu alijua mtoto atakuwa wake, atakuwa tamu kama brother yake. So verse 10 inasema this was wicked in the eyes of the Lord and God put him to death.
Shame. Okay.
The Lord put him to Alimuua pia huyo.
Death.
So last born akabaki mmoja anaitwa Shela, alikuwa mdogo sana. So angekuwa ready kuoa huyu bibi. So Juda akamwambia wewe kama uishi kwa nyumba yangu. Sasa tuendelee na story part 2 yake. After some time hivi bibi ya Juda akakufa. So ufuate story vizuri, bibi ya Juda akakufa. Sasa unajua akamourn kidogo, story kaisha. So siku moja alikuwa anaenda mahali inaitwa Timna. Kwa Kijaluo Timna ni nifanyie. But town ilikuwa inaitwa Timna, so alikuwa anaenda kushia kuharvest nini ya kondoo zake. Nini manyoya ya kondoo zake. On the way mtu akaambia Tamar, we your father in law ameenda kwa city inaitwa Timna ku harvest sheep. Hizo manyoya ya sheep. Huu mwanamke Tamara, wanawake walianza story kitambo. Huu mwanamke Tamara alitoa nguo zake za widow akavaa veil ile inafunga uso, inabaki macho peke yake. Kama ukijua maho kitambo walikuwa wanaficha uso zao ndio wasijulikane the next day, saa zile washa organize washamaliza vitu zao. So ukikuwa zile unakula ho hautajua ni nani, unaficha sura yake. Unasikia story? Unaweza nunua story kama hiyo?
Kwa poa.
Wewe unaweza nunua story kama hiyo, huoni sura, ameweka veil full.
Ngumu.
Lakini sasa huyu msee bibi yake alishakufa na life spell iko mbaya. Akakutana na huyu mwanamke alikuwa amekaa on the road kwa hiyo njia inaenda Timna, alikuwa amejidisguise and wanasema Judah aliassume is a prostitute. So akaenda akaambia huyu mwanamke, "I want to sleep with you," not knowing is his daughter in law. Verse 16 akamuuliza, sasa utanisort aje? Utani appreciate aje bwana? Ndio akamwambia, na utanipea nini? Na akamwambia nitakupea a young goat. Akamwambia nitakutumanisha kwa natembea na hiyo mbuzi. Kitambo hakukuwa na thao ya kupatiana. I'll give you a young goat. Sasa dem akamwambia kaa una hapa sahii nipatie kitu ya kushikilia, a pledge. Ha? Ndio sasa unatumana tuna exchange ndio asirushwe. Watu watakangi kurushwa. So msa akatoa seal and cord. So seal ni wax ya kutumia kuonyesha gratitude, gratification ya mtu. It's a way of payment na pia it's a way of identifying someone kitambo. Alafu cord ni kwa Bible inakuanga is three strands of cord, inakuanga ya groom, ya God na ya bride. So mtu akioana na mzee wako na hizo three strands zenye wamefunga na Mungu ako katikati kuweka hiyo relationship yao ikue. Hiyo ndio nakuexplain. So akampatia seal na cord ashikilie, ndio sasa leo analetewa mbuzi wa exchange. So Judah ali make love to Tamara and na hiyo siku huyu Tamara akashika ball. Kwa kujua shida ya Tamara ilikuwa tu mimba. So akashika ball lakini Judah akaishia. So 3 months down the line ndio hii punchline sasa. Judah alikuwa ametuliza tu base, alafu servants wakakuja kumwambia your daughter in law has been accused of prostitution. Akauliza aje? Wakasema she is pregnant, akona mimba na hata wajui ametoa wapi, juu hana bwana wa kwanza, wa pili alikufa, na hii mimba imetoka wapi? Huyu mwanamke amefanya umalaya hapa akashikwa. Ha? Judah akasema what? Bring her here. She needs to be burned to death. Nataka mkumbuke nani alipeana hii mimba. Nakumbuka hiyo story. Huyu msee yeye pia ananunuanga prostitutes na mambuzi. Lakini wameleta prostitute, yeye ndio hata kufikiria mara mbili, na amesema she should be burned to death.
Lakini wanawake from kitambo wamekonga tu conniving. Alisikia anaenda kuchomwa, akasema fanyeni, na alijua mtu amempea mimba ni huyu mtu anasema achomwe. So Tamar sent servants to Judah and told the servants wamuonyeshe the seal and code. Alafu akasema, "Whoever has made me pregnant is the owner of these things." Mother, huyu mwanaume aliangalia hizi vitu akagundua ni zake, akasema, "Wow, wow, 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 wow. Msimchome, msimchome, msimchome. Lenga hiyo story, lenga hiyo story, lenga hiyo bwana, pole bwana." Wakazaa twins wawili maboy, mmoja akaitwa Perez, sijui kama jina DJ Perez anajua jina yake iko kwa Bible. Genesis chapter 38, na mtoto mwingine anaitwa Zera. Na Mungu aliacha hiyo story. This is a man of God Judah. Nimesahau kusema part moja. Alituma beshte yake apeleke hiyo mbuzi wakakosa udemu. Kwa sababu dem alikuwa na nia ingine na hiyo mimba. Punchline, punchline.